Haya, hapa pana maswali mawili. Anasema muulizaji, je, ni lazima mlinganizi salafi ajipambanue wazi juu ya usalafi wake hasa huko kwetu? Naam, ni lazima mtu ajipambanue na da'wa yake anayoilingania ili ijulikane yeye analingania kwenye jambo gani, na hii ndiyo njia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aliambiwa wazi na Qur'an, qul hadhihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wama ana minal mushrikin. Waambie hii ndiyo dini yangu, ndiyo njia yangu. Kwa hiyo aipambanue njia yake, kwamba njia yangu mimi ni hii, inawalingania watu kwa Allah kwa basira, yani kwa utambuzi, kwa ilmu. Dawa itakiwa kwa ilmu mpaka mwisho wa aya. Kwa hiyo wuduh wa tamayuz, kule kuweko wazi na kupambanua ni katika sifa ya duati wa salafia. Upambanuzi lazima uwepo, hakuna kujificha ficha kwamba wewe hujulikani wazungumza lipi. Je, hii ni sawa, hii si sawa, au wababaisha babaisha kwamba hawa wote kama vile wote sawa au wote si sawa. Pambanua maneno yako. Wakadhalika nufassilu alayat walitastabina sabilu almujrimin. Kama hivyo Qur'ani yasema tunazipambanua aya, tunazifafanua ili ipate kuwa wazi njia ya watu waovu. Anasema kuna watu katika makosa ambayo walinganizi wa salafi wanayofanya, kuna watu wanasema hivyo ni kwamba wakimuhusisha Abul Fadhil ni katika tabia ya kusema fulani si mtu wa sunna na Barahiani hizbi, alafu pia Pori hizbi. Hii haifai na wanawachanganya watu wasiofahamu katika hili. Ukweli ni upi katika madai haya? Haya madai yatoka kwa mahizbi. Ukiona madai ya aina hii yatoka kwa mahizbi au kwa watu ambao wamezugwa na mahizbi, hawaelewi. Ndiye mtu wa kawaida haelewi yeye, na udhuru ni kuwa haelewi, lakini shida iko katika upenzi, hataki mtu kusikiliza haki. Kwa hiyo anaweza kusema chochote katika dini, na hili ni kosa, kwa sababu kuwapambanua watu kusema kwamba huyu ni hizbi, kwa sababu sisi tuamini kwamba kila asiyekuwa salafi ambaye hakufuata njia ya as-salaf basi amejiingiza katika makundi na mapote yaliyopotea. Hatusemi kwamba ashakuwa kafiri, mtu wa motoni, hatusemi namna hiyo, lakini amejiingiza katika pote lililopotea. Na kadhalika tunaweza kusema pote hili au kundi hili ni katika kundi la motoni. Hatumuainishi mtu fulani. Ujue katika misingi ya itikadi na mambo ya hukumu, mpaka baadhi ya mashekhe wanachanganyikiwa. Sasa ukishasema kwamba mtu fulani si katika salaf, si mtu wa sunna, huyu si mtu wa motoni, huyo tayari ushamuingiza motoni. Wanawaambia watu kwa jazba. Kwa hiyo nyinyi ndio mnafungua za pepo na moto. Hem, rudini msome hivi vitabu kwenye misingi ya itikadi, msome vizuri, mueleweshwe. Kuna akwali za wanaochuoni nyingi zinazofundisha mambo haya. Je, unaposema kufanya jambo fulani ni ukafiri, sawa? Mfano nimekuja man qala alquranu makhluqun faqad kafar, atakayesema kuwa Qur'ani ni kiumbe amekufuru. Haya ni maneno yanazungumzwa na wanachuoni katika vitabu wakiwahukumu watu wanaosema kwamba Qur'ani ni kiumbe. Hiyo ndio hukumu ya ujumla. Lakini je, tunapomshika mmoja mmoja, je huyu, je huyu, huyu tutampa hukumu kwa kadiri ya hali yake. Kwanza tutamsimamishia hujja, ataeleweshwa, ameelewa. Kama ana hoja zake tata zitaondolewa, tutamfunjia zile shubha zake, tutamsimamishia hujja. Sasa ameshaelewa, apinga tu, mimi sitaki na ninasema hivi kwa hiari yake, asema hajalazimishwa. Wanawachuoni wana haki ya kumhukumu sasa kama yeye, kama vile hukumu ya tariku sala kwamba ni kafir, tunasema hivyo kwa ujumla, khilafu baina wanawachuoni, lakini kauli iliyo na nguvu kwamba tariku salat amdan, mwenye kuacha swala kwa maksud ni kafiri. Haya, sasa tuko na bwana fulani ndio huyu haswali, hili ni kafiri.
Au sasa tunahitaji mazungumzo na yeye, na tumuona mara afanya hili, mara azungumza jambo la Uislamu, mara achangia, kuna mambo mengine, Ramadhani imefika akafunga, ajinasibu Muislamu haswali. Je, huyu tunachotakiwa, kuna kitu kinachoitwa kusimamisha hujja. Atasimamishiwa hujja huyu, atapewa udhuru huyu, atapewa muda huyu, kwamba bwana swali, tutakupa siku tatu, mfano kitu kama hicho. Mtawala atampa siku tatu aswali, asiposwali pia atauawa. Je, akiuawa atauawa Muislamu au kafir? Wanachuoni wamekhtalifiana. Sawa. Kwa hiyo hukumu ya mtu fulani ni tofauti na hukumu ya ujumla, kwamba aliyekwenda mwenendo huyu ni kafir, au anayekwenda kwenye mwenendo huu ni mubtadi, anayeacha kuswali ni kafiri, au anayefanya jambo fulani hizbi. Sawa, au si katika ahli sunna. Alafu fulani na fulani na fulani fulani alifanya, huyu fulani tutamuita, bwana kuna hili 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 hili, wewe wasema hivi wasema hivi, haya maneno ya kufuru, au wewe wasema hivi wasema hivi, maneno haya si ahli sunna, ya kutoa kwenye sunna, ndio najua, lakini ndio hivyo hivyo. Akaanza kung'ang'ania, akatetea, ajenga hoja, ajenga misingi, jasho la mtoka, ajipanguza, ndio hivyo hivyo, vilemba vya mvuka, ika sawa, ajitetea tu. Hizbi huyu ni hizbi, maadamu anayozungumza au anayolingania yanakhalifu njia ya salaf, hizbi. Kwa hiyo nyinyi msipate wala utata wote, salafi hakanganyikiwi katika hili. Tunaposema barahiani hizbi, mifano iko wazi. Wewe angalia zile hoja tunazozitoa na maneno tunayozungumza. Je, ni maneno yanazungumzwa kwa adilla, kwa hujja? Salafia au salafia jadida ita hivyo, imeanzishwa na Muhammad Amani Bijami na Rabi al-Madkhali. Asema hivyo kwamba hiki ni kikundi kimeanzishwa na watu fulani miaka ya 90. Ukiangalia na mashekhe wamesema hivyo, ukirejea wa mashekhe wasema tofauti. Kwa hiyo alichokikusudia si kubainisha haki na kukosoa kwa njia za ilmu, alichokikusudia ni kuwatweza wale mashekhe na kuwatukana maulama kwa kusema uongo na kuwazulia uongo wanaoviona. Abainishiwa, bado asimama hapo hapo hizbi, kwa sababu anachokikhalifu ni njia ya as-salaf ambayo ndio njia ya kuheshimu wanawachuoni na kuwapa haki zao na daraja zao. Haina maana kwamba hawakosei. Labda shekhe maadamu ni shekhe hawezi kusoma akasoma akateleza, labda akasoma tofauti, au akatoa hukumu katika masala akateleza, ikawa kauli iliyo nguvu ni kinyume na anavyosema yeye. Haina maana hiyo. Lakini sasa tunataamali naye vipi katika kupatia kwake na kukosea kwake? Tunataamali naye vipi kuwa huyu sasa ni mwanachuoni wa ahli sunna ameteleza, na huyu ni mwanachuoni wa bid'a akapatia? Ukijichanganya kwenye misingi hiyo utakwenda wabwereka kwenye uhizbi. Umenielewa? Wakati mwingine anaweza akawa huyu ni mwanachuoni wa ahli sunna, ghalibu yake na maneno yake na misingi yake anayoijenga ni sunni, katika ahli sunna, ni katika wana wa vioni, lakini amezungumza masala fulani kateleza kama mwanadamu, sio? Na huyu ni mlinganizi wa bid'a, ni katika wanachuoni wa munharifun, anachokizungumza siku zote ni kinyume na njia ya as-salafu salih, lakini kapatia masala fulani. Je, tutamfanya huyu sunni salafi na huyu mubtadi hizbi? La, tofauti. Je, tutataamali vipi na kukosea kwa huyu na kupatia kwa huyu? Ndio tusome sasa. Mnanielewa? Kwa hiyo sisema hapa tuchanganyikiwa bwana, wajichanganya mwenyewe. Kwa hiyo mahizbi watabaki kuwa ni mahizbi kwa kuwa wanatetea misingi yao, wana misingi yao walioiweka wenyewe wanaitetea, ambayo sio misingi ya ahli sunna wal jamaa. Wanaweza kuwafikiana ahli sunna katika baadhi ya milango, lakini asili yao ni uhizbia. Mtakuja kuelezewa hapa mada moja inaitwa as-sururia, itakuja katika ratiba ipo. Ni kina nani as-sururia? Maana wale wanafanana zaidi na masalafi katika baadhi ya mambo. Ni kina nani hao? Mtakuja kuwajua biidhnillahi alkarim. Wallahu ta'ala.